Kuwa serikali haina uwezo wa kupunguza bei ya mafuta kwani ni suala linaloathiri dunia nzima. Matamshi yake yakiambatana na yale ya waziri wa biashara Moses Kuria. Akizungumza alipohudhuria mazishi ya shujaa wa Mau Mau Muthoni Kirima, Gachagua alishikilia kuwa yeye na Moses Kuria hawana tofauti yoyote na kuwa semi zilizotolewa na Kuria zilikuwa za kweli, ila tu alimtaka kuwa makini anavyoongelesha Wakenya kuhusu suala la gharama ya maisha.
So I want to say, nimeona watu ya magazeti wakiandika jana, oh, mlima iko na shida, oh, deputy president, oh, sijui wanaweza pigana na Kuria. Sasa Kuria si ni waziri yangu? I'm deputy president, this is our worker. Sasa mwenye kuandika mtu mnaweza kosana na mfanyikazi yako? And I want to say, huyu Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi, afutwe kazi aende wapi? For what reason? Kuria ameongea, nimeona ametoka nje kidogo. Si mimi ni baba ya hapa? Nimemwambia hapana, pana kasa watu sana, enda pole pole. Sio, si kazi yangu hiyo. Sasa mimi nikiwa kiongozi ya area hii, mimi naweza wachilia ati huyu Kuria ahangaishwe? You people, you don't understand this region. You press people. I saw you put a big headline, mnaweka picha yangu hapo na ya Kuria. Just adjust that photograph. You put the two photos together. That is our story. Hii maneno ya cost of fuel ni shida iko duniani. Bei ya mafuta imeongezeka pale kwa Waarabu. Hii vita ya Ukraine na Russia imeleta matatizo. Isipokuwa watu wataki kuongea ukweli. Ukilinganisha bei ya mafuta ya Kenya na nchi zetu zote jirani na zile ziko ng'ambo, yetu ndio iko chini zaidi.